Mhitaji atuongoze katika taifa letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni Mheshimiwa Tundu Lissu. Ndio tunataka awe rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kama sio Tundu Lissu, tunamtaka Mheshimiwa Polepole. Mheshimiwa Polepole, unatufaa sana kuwa rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunakuhitaji. Tukishatoa hawa makenge wote hawa, kuanzia Samia, Kikwete na grupu lake, makenge wote tukishawanyonga wote hawa, uje uanzishe chama chako. Tunakuhitaji sana kwenye taifa letu. Mheshimiwa Polepole, hao ndio tunahitaji wawe rais wetu. Na mimi nitachaguliwa kwenye kitengo, nitaweka kwenye kitengo cha kuchagua cha maadili cha kunyonga watu. Samia, Kikwete na familia yake, Samia na familia yake. Hata huyo mkuu wa mkono Makonda, ujiandae na wewe, ni halali yangu. Mwinyi wa Zanzibar, sitakuangalia usoni, hufai. Ungekuwa unafaa ungemwambia mwanamke ajiuzuru haraka sana. Muda mwingi uko matakoni mwake, japo umeshamlamba, lakini utakuwa uwe na akili IQ nyingine. Unajua uliofanya Zanzibar, unajua uliyemaliza Zanzibar na watu uliowamaliza. Nitawaposti hapo. Mwinyi, wewe pia kwenye grupu upo. Kwa hiyo wapo wale watu ambao wanahitaji kuhukumiwa. Mimi ndio nitakuwa na hukumu watu. Na unapohukumiwa hasa kwa viongozi na watoto wao na magrupu yao, umehukumiwa leo, siku hiyo hiyo unahitaji kupelekwa moja kwa moja kuchukua adhabu yako ya kifo. Siku hiyo hiyo Samia utanyongwa hadharani, watu wote wanaona. Kuna Muliro, afande Muliro utanyongwa hadharani. Kuna huyo afande mwingine atanyongwa hadharani, nishamtaja hapo kwenye simu, kwenye nani nyingine. Na hao mafande mnaopiga piga wananchi biki holela holela, mtanyongwa hadharani kwa mujibu wa sheria. Mimi ndio nimeshasema afande Recho, nina nyota 10 hapa. Nyie wanajeshi ambao mnaenda kubeba mabegi ya watoto wa Samia, mnashindwa kusimamia taifa, mtapewa adhabu ya kifungo cha maisha jela na mtataifiwa mali zenu zote. Mkuu wa jeshi, watoto wako wanachezea pesa, utanyongwa hadharani bila kuwaogopa na bila kuwachekea na bila kuangalia usoni. Hamfai, hamfai kwenye taifa letu, na mali zenu zote zitarudishwa kwa wananchi. Mimi nimeongea kama Recho Dangwa. Naombeni mnifollow Instagram, Recho Dangwa 7 ndio akaunti yangu. Na wengine mnaotumia jina langu kwa kueneza ujumbe ninaokuwa naongea, Mungu awabariki sana sana sana. I really appreciate it. Let's keep support each other. Thank you. God bless you. God bless Tanzania. Nitakufa kwa nchi yangu na sio kwa maboya kama nyie mtakao nyongwa hadharani.